Yanga wanaweza wakawa na wakati mgumu zaidi ya msimu uliopita, kwa sababu tayari kwenye ligi wameshapoteza alama mbili, tayari kwenye michuano ya kimataifa wameshaanza kuchabangwa na timu ambazo si za kudhani itaifunga Yanga. Ishara yake ni nini hii, mzee wangu?
Bado ni mwanzoni mwa msimu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kumalizika labda baada ya mechi mbili za msimu au baada ya kucheza mechi tatu za Champions League.
Ndio.
Hakuna Champions League ambayo unaweza ukashinda baada ya mechi tatu au ukachukua ubingwa wa ligi baada ya mechi mbili. Kwa hiyo ndo kwanza mwanzo wa season, na hii ni mechi ya kwanza ambayo Young Africans wanapoteza kwenye season hii. Kwa hiyo kusema kwamba msimu wao utaisha vibaya ni kitu ambacho sio rahisi kukisema kwa wakati huu, kwa sababu bado hakuna chochote ambacho kinaweza kikaamuliwa kwa wakati huu.
Ndio.
Lakini nafikiri ambacho unaweza ukakisema ambacho kimechagiza kuweza kupoteza mechi hii leo, kwanza unaweza ku-highlight quality ambayo alikuwa nayo Silver Strikers hii leo.
Ndio.
Nafikiri tulizungumza sana jana hii mechi na tukazungumzia midfield hii ya Silver Strikers.
Ndio.
Nakumbuka nilizungumza sana.
Vizuri sana ulizungumza jana.
Yes, na nilimzungumza sana Uchizi Vunga.
Uchizi Vunga.
Yes.
Chizi Vunga.
Uchizi Vunga nilimzungumza sana jana na ameenda tu kudhihirisha kile ambacho nilikisema.
Ndio.
Quality yake hasa kwenye ile bao ambalo Silver Strikers wamelifunga, quality ya kushuka kupokea mpira kwenye mazingira yale ya pressure, kukata katikati ile mistari ya ulinzi wa Young Africans kabla ya kutoa pasi ya mwisho ambayo imekwenda kutengeneza bao. Ilikuwa ni quality ya hali ya juu sana. Kwa hiyo eneo la kwanza unamsifia Uchizi kwa balaa, yes, kwa balaa ambalo mlifanya, lakini again utauliza Young Africans shape yao ile tunaita rest defense kwa wakati ule ilikuwa wapi?
Chizi Vunga. Ndio.
Yaani kama mtu anaweza kufanya kile ambacho amekifanya, kupokea mpira eneo ambalo amelipokea, na kuanza kupita kama anaenda Yerusalem au kama anaenda Galilaya, kuanza kupita bila kupingwa, inaelezea namna ambavyo Yanga walikuwa dhaifu hii leo, kwenye namna ambavyo timu yao ilikuwa inajilinda.
Chizi, Uchizi. Anaitwa Uchizi, eh?
Yes, Uchizi Vunga.
Uchizi Vunga ametuonesha Yanga Afrika inavuja katikati ya kiwanja.
Yeah.
Wilson John Oruma, ni kwa sababu ya pattern za mwalimu hazijaungana ama bado unataka utukumbushe Yanga wanamisi Khalid Aucho? Kwa sababu pengo lake kama linaonekana katikati ya kiwanja, watu wanapita tu.
Yeah, Khalid, haya ni maeneo ambayo yeye alikuwa bora sana kwa sababu Khalid alikuwa ni mtu ambaye ni mhimili kwenye ile rest defense ya Young Africans. Rest defense kitaalamu Maziku ni lile umbo ambalo timu inakuwa nalo, sio wakati inakwenda kushambulia, lakini ikijiandaa kwamba what if ili shambulizi kama likiharibika, sio huku nyuma shape yetu ya ulinzi iko kwenye mazingira yapi?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Khalid alikuwa na uwezo wa kuitengeneza hiyo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hahami kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Lakini siku hizi Maziku pia hatuzuii na watu wanne wa nyuma, sio? Tunasema mstari wa kwanza wa ulinzi ni eneo la kushambulia, umeelewa?
Kabisa.
Sasa ukiangalia namna ambavyo Young Africans walikuwa wanaanza kuzuia, nafikiri pia ni changamoto ambayo tumeizungumza sana msimu huu, hasa kwa Romain Folz, kwamba mara nyingi timu haianzi kuzuia kuanzia pale juu, sio?
Ndio.
Inasubiri mpaka eneo la katikati ya kiwanja ndo waanze kunyang'anya tena mipira.
Mipira.
Sasa sometimes unakutana na mtu kama Uchizi Vunga,
Uchizi Vunga.
unaelewa? Yaani nyakati kama hizi unakutana na Uchizi Vunga anakuvuruga kama ambavyo amevuruga Young Africans hii leo.
Kaokota hela leo. Oruma nisaidie.
Mwalimu Romain Folz, mimi huwa na mkingia kifua sana nikiamini ni bonge moja la kocha, lakini alichotuonesha leo kidogo na mimi naanza kuungana na wale wanaosema hatoshi ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Alianza na fullback ya kulia Israel Mwenda, lakini kipindi cha pili Israel Mwenda ni kana kwamba game ikampalia. Kilichofanyika ni kwamba mwalimu alimshusha Max kucheza kama fullback wa kulia na kumwingiza mchezaji mwingine ambaye atacheza eneo la kiungo cha juu. Shida ikawa kubwa zaidi. Labda najiuliza, alikuwa na wazo zuri mwalimu kumshusha Max acheze kama fullback wa kulia, ama pengine angetumia mabeki watatu kumuingiza Frank Assinki kusaidiana na Bacca na Job ili kumfanya Max acheze kama wingback na si real fullback ya kulia. Alikuwa na idea nzuri.
Ya, nafikiri bado alikuwa anataka kuendelea kushambulia, na Max sio mara ya kwanza anatumika kama mlinzi wa kulia. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa Tanzania na ni mfuatiliaji mzuri wa Young Africans, Max mara nyingi sana ameshatumika kwenye eneo la mlinzi wa kulia, na hii ni kwa sababu ya Max ana nishati, sio?
Kabisa.
Ana nishati kubwa sana. Kwa hiyo anaweza akaofa hilo jambo kwenye kuzuia, lakini kwenye kushambulia ndo eneo lake. So inawezekana mwalimu alikuwa na idea hiyo kwamba Max ata offer energy yake kwenye kuzuia, lakini nitakapomhitaji pia kwenye kubadilisha shambulizi kutoka kwenye kuzuia kwenda kushambulia, Max pia anaweza akaofa, akaniofa kitu, sio?
Ndio.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni idea mbaya.
Ilikuwa ni idea nzuri tu kumchezesha Max eneo lile.
Yes, sema tu ndo hivyo, kuna siku ambayo vitu tu vinaamua kutokwenda vile ambavyo umepanga, na hiyo siku ndo ilikuwa leo kwa Young Africans.
Najaribu kuangalia na sabu ya Mudathir Yahya kutoka eneo la kiungo katikati na kuingia kiungo wa pembeni, na Pacome sasa kutoka pembeni kucheza kama ndani akisaidiana na Azizi Andabwile. Haikuwa shida ndani ya Yanga kwa sababu Pacome si mkabaji sana, labda kucheza ndani ambako alikuwa anacheza Mudathiri haikuleta shida kipindi cha pili mwishoni kabla ya goli kufungwa.
Yeah, sasa unajua bao hili lenyewe huwezi ukawa unamlaumu mtu mmoja, sawa? Utalaumu shepu nzima ya ulinzi wakati timu inashambuliwa, sio? Kwa sababu ule mtu alivyokuwa anapita unaweza kusema kama aliwakodi Young Africans. Usema unaelewa?
Ndio.
Yes, kwa hiyo hauwezi kupeleka lawama kwa mtu mmoja.
Ndio.
Haikuwa issue ya mtu mmoja, ilikuwa issue ya muundo, sio? Na ndio maana hapa wale ambao wanatamani mwalimu afukuzwe nafikiri ndio wanaweza kung'ang'ania hapa hapa.
Ila we hautamani.
Hapana.
Unamwona Romain Folz bado yuko na kitu kizuri ndani ya Yanga Afrika.
Ni mechi moja, unajua amepoteza mechi moja, na ambacho unafikiria ni kwamba bado kuna nafasi ya kuweza kurecover, sio? Kwenye mechi ya marejeano. Na bado mimi nafikiri Young Africans watashinda mechi ya marejeano na watakwenda group stage. Iko ndo ambacho mimi nakiona na uhakika nacho.
Shughuli yao haijaishia Malawi.
Yes, shughuli yao sioni kama imeishia Malawi. Wanakuja kugeuza meza.
Sasa watu hawamuelewi Romain. Tatizo issue sio wachezaji, issue ni pattern za uchezaji wa kocha hawazielewi. Ndio maana hawana imani hata kama ataweza kupindua. Ili apindue ni mechi ashinde goli mbili bila, unajua. Na goli mbili kuzipata kwa Romain kidogo watu hawana imani, ndio shida inakuja hapo.
Kwa sababu kwanza unajua lazima tujue kwamba Romain sio kocha defensively. Sio. Huyu ni mtu ambaye records zake ndani ya Mamelodi zinazungumza kwamba alipewa jukumu la kutengeneza safu ya ushambuliaji ya Mamelodi. Sasa huwezi kupewa jukumu la kutengeneza safu ya ushambuliaji wakati una mindset ya kuzuia zaidi.
Ya kuzuia.
Sio? Kwa hiyo mimi ninachokiona tu ni kwamba bado gari halijawaka kwa Young Africans, na huwezi pia kulaumu sana kwa sababu ndo kwanza msimu umeanza. Mechi tatu za Champions League, mechi mbili kwenye ligi, ndo kwanza msimu umeanza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi imani yangu ni kubwa kwamba Yanga watarecover na Yanga watakwenda group stage.
Wana shida ya fitness Yanga Afrika ukiwatazama, ama hawana shida hiyo, ni shida nyingine?
No, sijaona kama wana shida ya fitness. Sijaliona hilo, yes.
Kuna kuchoka labda, no, wamenoki msimu uliopita walipambana sana labda.
Issue ya kuchoka sasa, kwa sababu inawezekana pia unazungumza wachezaji kama Job Bacca,
Jigi.
Muda, Jigi hakuwa kwenye CHAN.
Okay.
Yes, nazungumza wachezaji ambao hasa walihusika kwenye CHAN. Ni wachezaji ambao hawajapata mapumziko kabisa. Na sometimes tunafikiria kama hawa wachezaji ni robots. Hawa sio maroboti. Sio, hao nao wanachoka. Kwa hiyo inawezekana hivyo kwa hawa wachezaji, na ndio maana siku za karibuni unaona kama akipewa nafasi Mwamnyeto, mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakibariki sana, kwa sababu Mwamnyeto hakuhusika sana kwenye michuano ile ya CHAN.
Ndio.
Yes.
Sawa. Bwana, bado tuko naye mwanamichezo na tukirudi tutajiunga na ndugu